Jambo, hii ni DW Afya na Dr. Sizya. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza vitu vidogo vidogo vya afya, huenda vinakuwa vimesahaulika. Bado tupo katika mapambano ya kujaribu kuhakikisha kwamba tunamtokomeza huyu mgeni aliyoingia, yanamaanisha COVID-19. Serikali ya nchi mbalimbali imejaribu kupambana kupunguza ama kuzuia misongamano na shule mbalimbali zimefungwa pamoja na vyuo. Lakini kuna vitu ambavyo vinafanyika na watu kama hawa jinsi wanavyofanya. Naam, namaanisha kwamba shule zimefungwa, lakini wazazi wanaruhusu watoto wao kwenda kuogelea sehemu mbalimbali. Hata sio watoto peke yake, hata watu wazima wanakwenda sehemu mbalimbali kuogelea. Kumbuka kwamba virusi hivi vinaambukizwa na vitu vya majimaji. Huyu maji yamemwingia mdomoni na baadaye kayatema, mwingine amemwingia puani baadaye kayatoa, kasababisha virusi vimeingia katika maji na wengine bado wanaogelea. Hii inaweza ikawa ni moja ya njia ama ni moja ya sababu ya wengine kuweza kupata virusi hivi. Tuhakikishe kwamba tunatekeleza kila agizo linalotolewa na wataalamu wa afya. Wazazi, zuieni watoto, lakini hata nyie mnaoenda kuogelea, basi hakikisha kwamba unakuwa mwangalifu.